True Story.
Maisha jela si mzuri.
Nakaa ndani ya jela miaka na miaka.
Mambo ni mawili, yes or no.
True Story.
Kurudia tu kosa ndiye kosa.
True Story na Melody Sinzore.
Dadi, naona tayari unajua jina langu.
Napenda kusikiza news asubuhi. Kazi ile nafanya lazima niamke asubuhi na mpaka nisikize news ndio nitoke. Na napenda kusikiza habari ya Citizen. Mimi huwa nasikiza habari ya Citizen sana hata kwa TV.
Asante sana.
Ndio, nawapenda sana wewe na Ateya.
Asante.
Nawapenda sana.
Jamani.
Asante sana.
Asante sana jamani Ateya, tunapendwa mpaka huku gerezani.
Nawapenda sana.
Asante. Kwani katika kujieleza hivyo ina maana kwamba umekuja tu juzi gerezani, haujakaa muda mrefu?
Sijakaa muda mrefu. Hapana.
Ndo mara ya kwanza unashikwa katika maisha yako yote?
Hapana.
Umeshawahi kushikwa tena?
Nimeshikwa mara mingi sana.
Ah, wewe acha dadi.
Ndio sababu sio kazi na sijawahi kosea kitu ile ya kukasirisha watu sana. Mimi ni mtu ya traffic cases.
Dadi, uko na miaka ngapi?
Niko na 54 years.
54.
Ndio.
Na kama kushikwa umeshikwa?
Nimeshikwa sana mpaka sasa naogopa, hata nikiwa hapa sasa ni kama niko safe.
Shikilia hapo. We, tutasikia story yake. Karibu kwa makala ya True Story leo hii kutoka katika gereza hili la Kitengela. Mie ni Melody Sinzore.
True Story.
Dadi, wewe waitwa nani?
Mimi naitwa Vincent Ongoli.
Wewe ni somo yake Vincent Ateya.
Ndio.
Vincent Ongoli.
Ongoli. Nilikuwa na bibi na watoto wawili vijana, ambapo hii kazi tunafanya ilikuja ikawa makosa ya kinyumbani tu. Aliniacha tu kidogo tu, lakini imekuwa ni serious sasa. Hakuna mwingine amefuatilia mwingine. Lakini watoto tuko free na watoto. Tuko sawa tuna watoto, lakini sijui ni kwa nini akili yangu ilitoka tu, sina mafikira ya ni watoto tu ndio niko nao tu.
Hauna mafikira
na ni watu wazima, kila mtu anajitegemea. Yeah.
Kwa hiyo mama, roho ilitoka.
Roho ilitoka sababu nilijidharau tu yani.
kwa Pole.
Ndio.
Kwa nini ulijidharau dadi?
Hiyo ndio sijajua mzuri. Nilijidharau tu hivyo na nikawa nimejidharau, sina ile kufikiria kurudiana tu. Yaani nakaa tu hivyo hivyo, nakaa kivyangu tu hivyo hivyo.
Ama unafikiria kuoa mwingine?
Sasa vile niliingia hii jela, kulingana na maofisa wa hapa, ni maofisa wenye wanaweza encourage mtu ufanye kitu ya maana ya kukusaidia mbele. Ndio kama kuna ofisa hapa anaeleza mtu kitu yenye anaweza hata kama ulikuwa unafikiria mbaya utaweza kuja laini mzuri.
Huyo ofisa ni nani tumpe heko?
Huyu anaitwa, jina ile anaitwa sijui kama ni ya utani ama ni anaitwa Kizito.
Kizito.
Yeye ndiye hata niko mgonjwa hata nikiwa hivi. Lakini akiniona mahali popote hata nikiwa ndani ya watu ananiuliza maswali ya habari ya ugonjwa, amefanya mpaka nimetibiwa yani. Na Mungu amekubariki umefika hapa.
Asante.
Niko na raha sana kukuona, nasikianga sauti yako ni mzuri sana kwa TV, kwa radio.
Asante.
Ndio.
Asante sana dadi.
Asante sana.
Umesema kwamba kama kushikwa umeshikwa mara nyingi.
Ndio.
Traffic offenses.
Yeah.
Ina maana unafanya kazi gani ambayo siku nyingi inakuweka kwa upande mbaya, upande wa sheria?
Ni driver ya matatu.
Driver wa matatu.
Ndio.
Unaendesha route gani?
Naendesha Ongata Rongai.
Sasa wewe umepita na mataa, wewe unapita kwa zebra crossing, wewe una overspeed, wewe unabeba na kudondosha sehemu ambayo haipaswi kuwa. Ama hizi traffic offenses huwa zipi?
Ziko kwa kulingana na ile target tunapewa na wenye magari.
Yes, daddy.
Unaweza pewa target kama mtu ako na deni, tuseme ako na mkopo ya gari. Sasa nakuwekea target kama unatakikana 10,000 per day. Hiyo ni target ya mwenye gari. Sasa nyinyi mumletee target kiwa kama saa 8 mumlete target ya 10,000 and then anawaachilia mnakuwa free from saa 8 mpaka mfunge. Sasa mtafute pesa ya kujaza mafuta gari, mtafute mshahara yenu, na mnamjua na mnajua officers kwa barabara lazima naye mnang'ang'ana nao.
Sasa inakuwa ni ngumu kidogo. Sasa mpaka uwe una labda unaona umefuata jamu kidogo, unajaribu ile kuepa epa ndio save time ya kupata ile target. Sasa hiyo target ndio inakuja inatupata tumefika mahali kama hapa.
Pole.
Sasa ile shida ilinileta hapa ni kama ya excess, ndio nimeshtakiwa na excess. Excess kubeba watu zaidi. Sasa wakati nilishikwa, hiyo gari iko na CCTV. Sikukuwa nimeweka CCTV on nione ni nini iko, sababu huwezi ona nyuma ukiwa unaendesha gari. Ni wakati nilifika Lang'ata police, iko polisi hapo mbele. Sasa nilishtukia tu wako na operation. Sasa nikashindwa vile nitafanya. Nilijaribu kuepa lakini sikuweza. Niliepa nikafaulu kuepa, lakini wakati nilienda kusimama sasa ndio nikuje kuangalia ni nini iko nyuma sasa live bila kutumia CCTV, nilikuta ni watu wawili na wale waliwaweka makanga wametoroka. Ni mimi nimebaki tu na gari tu na ile excess iko ndani.
Pole.
Sikuwa naelewa kama wanaweza kufuata mimi, walinifuata mimi wakanikuta ni mahali nimebaki, wakanipata hapo, ndio nikashikwa nikaletwa kotini, nikajitetea, ndio nikapigwa miezi 9 ama 55,000 ambaye sasa sina. Before nikuje nilikuwa nimeshikwa tena hivyo hivyo, lakini nilishikwa na makosa zingine. Sasa ile kutoroka hii kesi imenileta hapa ndio nishikwe, niliogopa kwamba sikuwa na license. License ilikuwa nyuma yake, ilikuwa mwezi wa pili. Nilikuwa nimeshikwa, officer alibaki na license yangu kama nimewekwa kwa cell, akabaki naye akiandika kwa obi ile makosa nimefanya, akabaki naye. Kisa asubuhi nikiamshwa kukuja kotini kwenda kuuliza vitu zangu, najua una simu, pesa, nini. Ukiuliza nilipewa tu kifunguo, nikapewa pesa, lakini license haikupatikana sababu huyo ofisa hakuwa karibu. Nikaelezwa enda, ukifika kotini ukimaliziwa utakuja kuchukua license ukimaliza kutoka kotini. Nilifungwa 45 days. Nikamaliza nikarudi. Wakati nilirudi sikupata kuuliza, sikupata license.
True Story.
Nikaambiwa huyo ofisa akikuja utarudi utapata. Nirudi kama mara 4 sipatiwi. Kaenda mpaka kwa mkubwa sasa, DTO, mkubwa wa traffic. Nikamuelezea, tukatoka na yeye kwa ofisi, tukafika kwa ofisa huyo wakiwa wote kwa baridi hapo, akaniuliza ni nani, kamuonyeshana. Yeye alikataa, hakubaki, alichukua license yangu akabook case na akanirudishia, ambapo haikuwa hivyo. Ofisa huyo mkubwa akaamurisha secretary wake aenda aniandikie obstruct ya kuonyeshana ya kwamba license yangu iko na hiyo ofisa, lakini ame misplace.
Yes.
Itafutwe polepole nikiwa ameniandikia obstruct niwe natumia before ile patikane.
Tumie, naam.
Wakachukua details zangu kama namba ya simu, ikipatikana watanipigia. Sasa tangu mwezi wa pili sikupata ripoti yoyote mpaka sasa nikuje kushikwa mwezi wa 5, sikuwa na license.
Bado ulikuwa hauna license.
Sina license.
Sasa wewe ulikuwa unatoroka, haukutaka kushikwa kwa sababu hauna license.
Sikuwa na... Yes, Melody. Na huko tena nimebeba excess. Nijaribu kutoroka niepukane na hii maneno sina license. Lakini sasa bahati mbaya nikashikwa na ndio niko hapa.
Pole sana.
Sasa ndio ningeomba huyo ofisa, namuomba msamaha sababu ni makosa nilifanya.
Pole.
Naomba msamaha kama alikasirika na mimi, license mahali aliweka tafadhali anirudishie, sababu hiyo ndio inafanya mimi naishi Nairobi, sababu sina kazi zingine naweza fanya. Hiyo ndio jembe yangu.
Pole sana.
Na nikitoka kwa hii gereza sina uwezo wa kupata hiyo license tena, sababu inahitaji pesa mingi.
Asante, tutajaribu sana tuone kama hiyo license itapatikana, ndio ukitoka uendelee na shughuli zako.
Ndio. Sina mahali nitaenda kusema ati niko na account mahali naenda kutoa pesa ndio nipate hii license nirudi kazi. Hiyo kitu inanisumbua sana Melody.
Pole.
Sasa uwezo ndio sina, na sina mbele wala nyuma. Sasa nashindwa nikitoka, sababu niko karibu sana kutoka mwezi wa 11 tarehe 18.
Unatoka lini?
Ndiye inanipa wasiwasi sana. Na siku hizi unajua ile license tulikuwa naye ni ile ya kitabu. Sasa imekuja hii digital.
Smart.
Yeah, smart license. Sasa ambapo sasa sijui nitafanya nini. Sababu sina license ya kwenda kuanza nipate kazi mpaka document unapea mtu ndio anakupea kazi. License tu ndio iko na shida na mimi.
Usijali.
Yes, Melody.
Mungu atawezesha.
Thank you.
Umekuja, tumezungumza.
Thank you.
Kisa chako nimekisikia. By the time unatoka tutakuwa tumejua vipi utapata license.
Thank you, Melody.
Asante.
Asante sana.
Pole sana na shukran sana kwa heshima hii kubwa ya kuruhusu kuja kuzungumza nami.
Thank you. Thank you, Melody.
Asante. Ni mzee ambaye kwa heshima zote naweza nikasema umri wa babangu, anaitwa Vincent Ongore. Kisa chake umekisikia na kilichompelekea yeye kuja katika gereza hili pia umesikia. Ni makala ya True Story, msikilizaji, kutoka katika gereza la Kitengela. Asante sana kwa muda wako. Hadi wakati mwingine, mie ni Melody Sinzore.
True Story ndani ya Jambo Kenya.